Nimeona security yenye imewekwa Jesus Winner. Mutawezana? Na niulize, niko na swali. Na nĩ tondũ nĩ mũngua wana ngĩmwĩra Jesu ndarĩ hinya mũndũ arakana hana nguvu. Kwa nini hawakuita Yesu akuje simama kwa mlango? Kwa nini hawakuita Yesu? Na mnaombaga Yesu? Kwa nini? Mkaita mapolisi, mkaita watu wote wako na mapisto, mkaacha Yesu. So mnabeba Yesu wanyu vibaya sana. Tiguo? Ehe, twarie ima. Watu ima hapa, tuongeeni ukweli. Kwa nini Yesu hayuko kwa hiyo hapo hapo ni tuwe? So ni kumaanisha he has no power. Yes. Yes. Sasa mimi nikiweza kachagua Gen Z na Yesu, nachagua Gen Z. Gen Z wako na power. Wako na power. Kama anaweza fanya church iko na mamilioni na mabilions hivi ile tu security. Sisi tuko na nguvu kuliko huyo Yesu wenyu. Yeah. Ona sasa venye kuweko security. Na hata security tunaweza pita nao pua. Pua. Pia hao usidhani ati polisi wamenyamaza hivi kama ni wajinga. Wanajuaga. Pia wanakuwa wamefinywa, ni venye wana sana otherwise wanakuwa wamefinywa kamshahara, wamefinywa makazi, wamefinywa kila kitu, wamefinywa. Ni venye tu umekunywa hii kitu inaitwa oath. Oath, hii kitu ya kufinya watu hii.
Yani these people have decided hata weekend should be working days. Wameamua hata weekend tusipumzike. What do you mean? Mimi nimeenda tu weekend kidogo, nafunga hivi macho, nafungua, napata ati 50-50 government, ati anga KICC, anga hired crowd, anga ke neke eh. Tufanyisheni kazi Monday mpaka Friday, Saturday na Sunday tuachieni tu, tuachieni tu, hata tupumue, tu breathe in and out. Yo, imagine ati sijui wamesign sijui 50-50. Hebu nipeni hiyo story vizuri, kwa sababu mimi I'm new here, I just arrived.
I think the young people of this nation are simply saying they respect and honor God, but not the institution of the church. They are more aware and cognizant of the fact that they need to separate the two, that they have a personal relationship with God that does not need to be institutionalized in a manner that brainwashes them not to call the church out when we can see that they are hiding the loot of public funds, when they sanitize corrupt leaders, when they lay hands on them and cleanse them as if they have not committed atrocities in this nation, when they are very intentional on not calling out the government of the day, when the government is clearly making a lot of errors in their judgment and in their governance. And so what the young people are saying is, we are a generation of God, but we will not be caged into respecting a church that has forgotten its mandate and that has forgotten that God
Jay-Z leo tuliwaona mkienda Jesus Winner. Hata kama ni kwenda kuchukua hizo 20 million, kweli hiyo 20 million ingewatosha na ndio mlikuwa wengi. Hiyo hata mngekula 200 mbili. Mumejaribu. By the way, tufaitieni. Piganieni haki ya Mkenya wote. Juu by the way gava ni kuumiza, inaumiza watu. Na mtu anasimama kwa kanisa anasema ati anatoa 20 million ati ijenge kanisa. Hiyo kanisa ndio iko kubwa, hizo pesa zingine hizo wamejenga nazo hizo kanisa walikuwa wanapewa na Ruto ama walikuwa wanapewa na wanasiasa? By the way, mmefanya mzuri sana. Hivyo hivyo msirudi na nyuma. Na huyo pastor anasema ati Ruto alikuwa ametumwa hapo na Mungu atoe hiyo nini 20 million. Si hata nyinyi ma-Jay-Z mkiwa wengi hivyo mmetumwa bado na Mungu. Mkuja mwambie pastor arudishe hizo pesa. Mumefanya jambo la muhimu sana. Sasa ndio unaona sasa tuko pamoja, hata mwezi wa 6 tunangojea watangaze hiyo budget yao. Hata sisi tuingie kwa barabara. Sasa hapo ndio Raila atakuishia nguvu yake yote. Juu sasa wale watu wote watakuwa wanatokea kwa barabara ni wale watu wamefinyika. Kwa hivyo ujue tutatokea kabila zote. Na hapo Raila ndio nguvu yako itakuishia kabisa. Ndio utakubali wewe si wewe unaongozaga maandamano. Sasa maandamano iko na wananchi. Juu sasa hao ndio opposition ya kutetea hao watu wazee wazee. Juu by the way mmeumiza watu sana na hizo makadi za SHA. Mahospitali hazifanyi kazi. Mashule watu wasoma, university ndio hizo. Ndio unaona vijana kama hao wanakasirika. Si ati hao vijana ni nini? Ni kukasirika wanakasirika. Na wengi wao wamesoma. Wengi wao hata wanafaa wawe wameenda university.
Lakini kulingana na vile mumepandisha mabei za nini, vijana kama hao sasa hawawezi enda. Ndio unaona wanasikia vibaya hivyo ukipeana 20 kama hiyo milioni. Hiyo kanisa si mumeijenga? Kweli mahali imefikia, mlikuwa mnapewa pesa na wanasiasa, si mlikuwa mnafanya harambee? Si hata ile mngetuita hiyo harambee tukuje tuchange. Lakini pesa ya wanasiasa msichukue. Eh? Na mtu anasimama anasema ataongeza 110 million. Saa zile watu wanaumia kuumia. Eh? So maJZ mumefanya mzuri sana. Sasa wacha tugoje hiyo mwezi wa 6. Sasa nyinyi ndio tunategemea, nyinyi ndio ma opposition. Mlikuwa wengi hata nashindwa hizi pesa hata mngepewa mngegawana aje. Labda mngegawana 200 200. Mlikuwa wengi. Na kwa kweli serikali imeona amtishiki. Na hivyo ndio poa. A point is no return. Msirudi na nyuma. Wacha ile itazaliwa inyonyeshe. Mmefanya poa sana. Mkiona mambo mbaya mtokee. Juu kila mtu by the way, kwanza hawa watu wazee wanafinyirika mbaya sana. So mmefanya mzuri na Mungu ambariki. Hivyo hivyo. Msikuje rudi na nyuma. Kwani mtu anakufaga mara ngapi? Mtu anakufaga mara moja. Anaenda akiendaga. Sasa hakuna kuogopa kifo. Wacha vile itakuja, tutaipokea hivyo itakuja. So mmefanya poa sana.
First of all, guys, let's agree to disagree. There is no way you guys will come for the church. There is no way you guys will disrespect the church in order to get your rights. Hakuna venye mtatetea haki zenyu mkidisrespect ama mkikosea kanisa heshima na mkikosea mtu wa Mungu heshima. That's not the way to go. That will never be the way to go. Haitawahi succeed watu wakitumia hiyo njia. First of all, mnapewa tu stories fua by bloggers. Mtu anaamini anarusha matusi mzito mzito. Mnarusha matusi very very hurtful kwa mtu wa Mungu, pastor. Hamjaimsikia kwa any scandal. Hawa wote wenye mmewasikia kwa scandals, huyo hujaimsikia. Hadi kama si hii story ya 20 million, hamngewahi mjua. Hamngewahi mjua if I'm being honest. There is no way you guys will disrespect the church, and there is no way you guys will disrespect a man of God na mu expect things zi work out. No, it doesn't work hivyo. First of all, hadi mmepewa the wrong facts. Wacheni niwaclearie these facts, right? Let me give you the facts as it is. Because mimi nimetoka hiyo kanisa. Nimekuja kusema nimetoka hiyo kanisa and I know what's going on and I know what will happen. First of all, shamba mlisema tuliletewa na Ruto. No, watu walichanga from 2017. Walichanga from 2017, loan ikachukuliwa ndio ilipie hiyo shamba, na ilikuwa 3 acres na si acres za jeshi. First of all, wewe na reasoning yako una expect shamba ichukuliwe ya jeshi na kanisa na jeshi wanyamaze? We fikiria hapo. Una expect kanisa ichukue shamba ya jeshi na jeshi nyamaze without acting? Hiyo acha nikuachie wewe ujibu.
Ile pesa inatakikana hapa, Your Excellency, 1.2 billion shillings. Mi sijaiona 1 billion mimi mwenyewe. Hiyo inataka mtu ako na nguvu kama yako.
Pale mimi nitashirikiana na nyinyi tujenge kanisa pale pamoja.